Je, sisi kama watumishi wa umma tujiulize tu, sisi watumishi wa umma wa mkoa wa Kagera tujiulize, tunawahudumia wananchi ipasavyo? Tujiulize tena, au je, mnafahamu kuwa mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa ya mwisho kabisa kwa kuchangia pato la taifa? Mnajua? Mnajua? Kama hamjui basi mjue kwamba sisi ni miongoni mwa mikoa maskini sana Tanzania. Sababu ni nini? Je, sisi tunahusika kwa umaskini huu wa mkoa? Je, sisi tunahusika? Semeni, tunahusika hatuhusiki? Kwa nini basi? Sababu ni zipi? Je, afisa ugani wa kilimo anatimiza wajibu wake kule? Je, mnaona migomba ile inanyauka? Je, mnatoa elimu kwa watu wafanyeje? Au mmejitengenezea wajibu wenu na kazi zenu nyingine ambazo sasa mnafanya, lakini kazi za ushauri hakuna? Je, waganga wafawidhi wale pale wapi? Je, mnatimiza wajibu wenu au mnatoa dawa zile kwa rushwa au mnatoa dawa kwa upendeleo au wakati mwingine dawa zipo hamtoi, au mnawaandikisha watu ambao hawastahili kupata bima ya afya, huduma bima ya afya na mnawapa? Je, mnatimiza wajibu? Je, ni sababu ya nyie, ni sababu ya mkoa wetu kuwa wa mwisho? Tujiulize. Kadhalika vile vile watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, mnatimiza wajibu wenu? Au mkifika kule kazi yenu kutoa tu barua ya utambulisho na kuchukua 2000 3000, ndio kazi ya siku zote? Je, mnafanya zile kazi zenu 14, mna majukumu yenu 14 ambayo yameainishwa kwenye job description mmoja ama mawili? Sasa sisi wote hapa ndio mawakala wa serikali, yaani tunamwakilisha rais katika ngazi za mwanzo kabisa za muundo wa serikali. Sisi tuko huku, sisi tukifanya vibaya basi serikali nzima inaonekana kwamba imefanya vibaya. Tukifanya vizuri, serikali yote inaonekana imefanya vizuri. Kwa hiyo lengo la kikao hiki ni kukumbushana. Tukikumbushana wajibu wetu, maana yake mambo mengi tutakuwa tumeyapitia, na at the end of the day, baada ya hapa sasa tunatakiwa tukafanye kazi kule, na mtu yoyote atakayeenda kinyume, huyo anastahili kabisa kuchukuliwa hatua